Tunaendelea kupakua taarifa hiyo, tutakuwa tunakufahamisha hivi sasa. Shughuli nzima inaendelea katika miji mbalimbali. Tumeona taswira ambayo imekuwa ikiendelea, tumeona Makueni, Nairobi pia.
Hapa Nairobi umemuona kaka Mike Kagongo anavyopambana na vituza machozi.
Bila shaka mawe pia yalikuwa yanarushwa pale na yuko salama kwa sasa.
Lakini unajua kwa kawaida watu huwa na hofu kwa sababu wakati mwingine ndio kuna ile need ya watu kwenda pale kwa ground na kuhakikisha kwamba it is a peaceful protest. Lakini wakati ambapo vitoa machozi zinatolewa unapata inakuwa vitu vinakuwa tofauti sana, ndio labda violence inaanza kutokea pale. Lakini hata hivyo naambiwa kwamba taarifa ya Maraga tayari, kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kusikia jinsi gani alizungumza au ni nini ambacho anasema, tukijua kwamba tayari bado yuko anaendelea. Nimeona kwamba Mike anasema bado yuko pale ground, anasema kwamba ni vizuri waweze kujiunga na Wakenya kuzungumzia haya. Kwa hiyo wacha tumsikize.
Violence. Yeah, so it is extremely unfortunate that the police cannot see that. The police cannot see that. Instead, they are just dispersing people. So now it is clear that the problems are actually the police, not the demonstrators. Not the demonstrators. Eh? Because I was with this. I mean, what violence would you expect this mama to be there? One of them has been dispersed. I don't know where she is. It's very unfortunate that this can happen in our country. So respect for picketing is thrown out of the window. And that is extremely unfortunate.
Maybe what does such a man say about democracy in the country?
What this is saying is that you have no right to say no. You have no right to say, I disagree. Eh? And that's what we are saying. Eh? The government should be there. It should be ready to be criticized. Eh? And people, reasonable Kenyans, will see where there is unreasonable criticism, and they will themselves voice. But when you do this, in fact, I mean, you even now lose the sympathy of the Kenyans who would otherwise have been on your side. Hmm?
What does this mean to the parents when they're coming out here to seek justice and they're being countered with tear gas despite the fact that the police said that they would be accompanied?
What was said yesterday was that the parents would be talked to. The parents would be accommodated. And they said the peaceful demonstrations should go on. Everybody said that. I mean, it is one hand giving and the other one taking away. So that is the kind of sad situation we find ourselves in. Yeah, thank you.
Labda tu Mama Kenya, hii tarehe 25 kwako inakukumbusha nini?
Asante sana. Mimi ni Mama Kennedy Onyango. Hii tarehe ilikuwa inanikumbusha Kennedy Onyango vile aliuawa, na nilikuja hapa tu kwa maombi, na pia tulikubaliana, tulienda Central Police Station, tulikuwa na OCPD Mr. Okal, tulikubaliana, wakasema watatulinda kama wazazi na watakuwa na sisi na watamake sure hakuna kitu tafanyika. Na hata jana usiku tulikuwa TV47 na spokesman ya polisi alisema hata tear gas haitakuwa, watu wataandamana vizuri, na tukasema ni hao wanaanza, ni ukweli tumeona wameanza. Pale tulikuwa tumeshikana na Mr. na tukashikana na Mama Rex hivi, tulikuwa tumeshikana kama wazazi tu, tunaenda kuweka maua pale Rex aliuawa. Kabla tufike, imagine wametupa tear gas kati yetu, na walisema hawatafanya hivyo, na hakuna mawe tumebeba hapa, bagi yangu ni maji ya kunywa na masweta nitavaa hivyo tu, hakuna mawe tulikuwa tunatembea hivi tukiwa tunaimba na hao watu wa kamera wakiwa mbele, nikastuka tear gas kati yetu. So hatujui ni ilikuwa kubaliana gani, tulikubaliana aje juu ile walisema na walisema, na hata iko kwa news, na hata sisi tuliongea, hata mimi hapa nilisign na wakasign na tukapiga picha na tukakubaliana watatulinda. Na imagine kati ya familia sisi wa mama hapo ndio wamerusha tear gas.
Hii tunashuhudia siku chache baada ya Rais William Ruto kutoa pole kwenu kusema kuwa anaomba msamaha kwa Gen Z kwa kile ambacho kilitokea.
Na mtazamaji, ndo kauli zao wakati huu wa asubuhi, shughuli nzima ikiwa ni maandamano ya kizazi cha Gen Z ambao wanafanya makumbusho ya mwaka mmoja tangu kuwe na maandamano makubwa zaidi humu nchini ambayo yanahusisha vijana. Mwaka uliopita vijana wa Gen Z wakipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, na ikumbukwe kwamba katika mwaka huo takriban watu 60 ama vijana 60 walifariki dunia katika maandamano hayo.
Kulingana na Amnesty International na vilevile IMLU ambao wametoa ripoti yao hivi majuzi.
Na ripoti zinaendelea kutolewa huku watu wakisema kwamba labda hata hizo sio, hiyo inakuwa tu ni estimation, labda si idadi kamili, lakini unajua ndio hapa sisi biashara yetu kuangalia ni jinsi gani.
Bila shaka si idadi kamili ha?